Kiroho kabla ya kazi au matendo makuu yaliyo mbele ya mtu huyo wa Mungu. Tumeelewana vizuri? Yaani haya maombi ya kina tena ya kujificha, wakati mwingine anaweza kuambia wewe shinda kanisani na usimwambie mtu uko kanisani. Umekaa tu. Sio unasoma Jumapili unaanza kusema Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi niko kwenye maombi hapo siku zote. Umeshaharibu. Umevuruga. Hii ni ya kwako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa taarifa yako pastor, mimi sijaona hao watu mpaka sasa hivi ambao wana ratiba zao za maombi ya namna hiyo, ambao hawapangiwi mpaka uwawekee ratiba, si ndio? Wewe na fulani na fulani muombe Jumatatu ndio wanakuja, si ndio kweli? Wewe na fulani fulani ndio mje Jumatano ndio wanapangiwa. Hawa watu bado wahesabu kama chekechea ya kiroho. Au usisumbuke sana. Tafuta uso wa Mungu, Mungu alete watu. Hata msiposema amen, mimi sisemi kwa makosa. Nasema mwambie Mungu aendelee kuleta watu kwa sababu kuna shida. Tafasiri ya leo ya kumtafuta Mungu ni kwa matakwa machache ya nje, lakini sio msingi wa kiroho. Yes. Anachokufanya kwako wewe kwamba unakwenda kutumika sasa, unakwenda kufanya, anakusababisha uwe ni msingi. Maombi ya kina, maana unaingiza mizizi, unanielewa? Ni kama umepelekwa ndoano kwenye ziwa kutafuta samaki, si ndio? Unairusha kabisa, si ndio? Alafu unasubiri izame, alafu ndio maana yake unatafuta kuweka nanga na msingi mkubwa. Utakapoondoka kwenda mataifa, hautashinda na jambo lolote, kwa sababu tayari kuna msingi mkubwa unafanya kazi katika maisha. Sasa narudia, hizi taarifa mnasikia katika kanisa la Mungu ambazo watu wanasubiri maombi ya Ijumaa. Poleni. Nimewapa pole. Na msinielewe vibaya. Endeleeni kupanga maombi ya Ijumaa, pangeni zaidi. Lakini msinielewe vibaya, bado kuna kazi. Nani mwenye kusudi kuu la Mungu ambaye anasukuma kuomba? Na sio kwa sababu ya kuonekana, kujulikana, kufanya miujiza au ishara, lakini kwa sababu kuna msingi anauweka mbele. Kuna vizazi vinasubiriwa kuokolewa kupitia maisha yake. Na ndio maana unaona kanisa lina shida sana kwenye eneo hilo. Hata hivyo umeona watu walivyopanguliwa kuja kwenye semina ya maombi. Yaani mtu amezubaishwa akafutiwa siku nzima ya leo. Na yuko nyumbani amekaa. Na tumeongea naye jana tena anasema tutaamka saa 12 asubuhi. Alafu akafutwa usiku, amewekewa kitu cheusi hapa, ametulizwa. Anambia kaa hapa. Usiende popote kusikia msingi. Fikiria ilivyo. Na ndio maana mtu yeyote ambaye atakuwa hodari, mwenye nguvu, mwenye mamlaka mbele ya safari, Mungu atamwambia hey, subiri kwanza, usifanye miujiza. Hey, tulia, nenda kwenye maombi. Akae muda wa kutosha na achimbe mikodi ya kina ya kiroho katika maombi. Lengo la Mungu ni kumwekea msingi mtu huyo. Mliokaa kwenye jamvi kule nyuma, mnisikilize vizuri. Mungu anaweka msingi katika maisha ya mtu. Nataka nikupe mfano wa mtu mmoja katika msingi wa siku ya leo. Haleluya. Haleluya. Yes. Alafu nitakufundisha kwa kina, alafu tutakuwa na muda tena wa kuomba. Lakini kipindi kinakuja cha pili baadaye. Sikiliza. Mnafahamu wana wa Israeli walikuwa Misri miaka mingapi? 400. Naomba msikize vizuri. Miaka mingapi? 400. Wakiwa Misri miaka 400, Bwana akasikia kilio. Akasikia kilio. Akasikia kilio cha wana wa Israeli. Nataka unisikilize vizuri sana. Akasikia nini? Ha? Kilio cha wana wa Israeli na walivyoomboleza. Unajua Mungu ana masikio. Samahani. Hujawahi kuyaona, hayapo katika mwili. Mungu ana nini? Ana masikio, na masikio yake ni ya rohoni. Huwa hasikii mambo ya mwilini, ila ni ya rohoni. Maana yeye sio mwili, yeye ni roho. Amen. Kwa hivyo Mungu akasikia kilio cha wana wa Israeli.
Walivyolia na kutaabishwa kwa kazi nzito Misri. Na walienda Misri kwa ruhusa yake. Kwa hivyo Mungu pia anaweza kuruhusu watu waende utumwani kwa ruhusa yake. Akaruhusu ukoo mzima ukaenda. Yeye Mungu. Wakakaa miaka 70 hakuna nuru. Sasa mnanielewa? Vile nimesema Mungu kwa ruhusa yake anaweza akaruhusu watu wakaenda utumwani. Ndivyo alivyofanya kwa wana wa Israeli. Ndio maana tukienda kuwahubiri watu waokoke, hatuwalaumu kwa maisha wanayoyaishi. Tutawaambia Mungu anawapenda, warudi waokoke, watubu. Sababu ukiwalaumu wewe unajuaje kama Mungu aruhusu waende? Samahani. Umenielewa? Umenielewa sio? Ukianza kwani wewe mbona unakunywa pombe miaka yote? Wewe unajuaje? Kwa nini unajua Mungu? Kwa nini amekunywa pombe mpaka miaka yote hiyo? Kwani Mungu hawezi kuokoa? Kwa hivyo Mungu aliwaruhusu wana wa Israeli waende. Sawa? Amen. Na ndio maana sio kila kitu ni shetani pia. Ndio maana nikwambia ukiingia kwenye ibada sio kila siku shetani anakupika na kutupa. Yuko wapi? Sio kila kitu ni shetani. Amen. Haleluya. Ni kama leo tumechelewa tu katika mazingira fulani. Hakuna shetani aliyekuwepo. Ila ni mioyo ya watu ilivyo. Sawa eh? Ile kasi ya mioyo ya watu kwa mambo ya Mungu iko chini. Sio swala shetani, hakuna shetani hapo. Hata walio hakuna shetani, ni mtu na kasi yake kwenda kwa Mungu. Ndio inasumbua watu wengi. Usiposema amen, nimesema ninachokijua katika roho. Amen. Amen. Akaruhusu nini? Waende nchi ya utumwa. Na wakakaa huko Misri miaka 400. Akahesabu moja mpaka ikafika 400. Hesabu yake ikatimia. Hakufika 300 akasema watoke 400. Kwa hivyo Mungu anaweza kuruhusu watu waende utumwani na akapiga hesabu mpaka ikamilike. Sasa usinielewe vibaya, nasoma maandiko. Amen. Haleluya. Ndio maana usimhukumu mtu kwa wepesi. Wewe sio, wewe hujawa Mungu. Usimfikie mtu kwa juu ukasema sasa hii itakwenda jehanamu. Samahani. Usimhukumu mtu ili aokolewe, hapana. Wajuaje kama Mungu aliruhusu aende? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimekutana na mama mmoja alikuwa akipigwa sana na mume wake kwa sababu ya wokovu. Pigwa sana. Mpaka wanamwambia peleka polisi, unachelewa wewe. Akasema hapana, Mungu alishanizuia. Lakini ilibidi siku moja Mungu amkunje huyu mwanaume akawa paralyzed, akawa paralyzed, akawa paralyzed. Tena miaka mingi mpaka leo yuko paralyzed. Na mwanamke aendelee kwenda kanisani tena. Alafu sasa huyo huyo Mungu anamwambia nitamuokoa haumwi. Hii nayo inatisha sasa. Eti nitamuokoa haumwi. Na mtu haoni, na mtu amejikunja hatembei vizuri, anaenda hivi. Alafu macho hayaoni. Alafu Mungu anamwambia nitamuokoa. Na mwanzoni huyu aliokoka akawa anapigwa, vichapo vikao vingi, kwa anamwambia peleka polisi. Yeye akaona hapana kupeleka polisi. Mungu huyo huyo akamkunja huyu tena akamrudisha ili huyu aendelee na safari kwanza. Tena anamwambia nitakuja kumuokoa. Hebu hesabu za Mungu uziangalie vizuri sana. Usije ukakosea, kwa sababu kuna mambo mengine ni ya sirini sana sana. Amen. Tunaelewana kweli? Kwa hivyo simamia ukoo wenu kana kwamba watu hawamtaki Mungu tu. Hebu mwambie Mungu muda wao ukifika watoke waliko. Kwa sababu inaonekana unaweza kuwa umeruhusu miaka fulani wapite hapa walipo. Kwa sababu hawakujifunza kuokoka mapema. Wanaenda kwa muda. Hivyo muda ukifika mwambie Mungu, sasa Mungu, naomba muda wao ufike watoke. Haujakuja kuchukua kanisa. Muda wao ufike kabla ya kanisa kuchukuliwa, watoke huko. Kwa sababu ninaona bado wanaendelea kuteseka. Nani amenielewa kufika hapo? Umenielewa? Niko kwenye safari ya wana wa Israeli. Mungu akasikia kilio. Nisikilize. Akamtuma nani? Akatoka mbinguni akashuka kwenye kichaka, maelewa, akikuteketea. Akatuma Musa. Naenda spidi hapo ili nikueleze kitu kisa hiki cha maombi. Na alipochukua Musa akamkabidhi taifa la Israeli, akamwambia liondoe, nifuatilie. Chuoni hapa. Narudia. Musa akachukua taifa akaanza kuondoka nalo. Mungu akamwambia nini? Wapeleke jangwani wanitolee nini? Dhabihu au sadaka. Ibada. Wanapoenda, simesoma maandiko hayo yote, lakini nimeshangaa sikuona mahali Mungu alisema Ni wewe Musa utawapeleka Kanani. Hakusema hivyo. Ila alisema watoe.
Amina.
Nitawapa nchi baba yao niliyowapia baba zao.
Amina.
Lakini hakuwahi kumwambia Musa wewe ndio utawapeleka. Haya.
Amina.
Leo nataka usaidie tu mapema kwa jina la Yesu.
Amen.
Sawa eh? Unaelewa kweli? Kwa sababu kuna wakati tunatafasiri mambo ya Mungu vibaya, tunaumia sana. Mungu amekutuma uende watoe watu. Amen.
Amen.
Kama hajasema ni wewe utawapeleka na uwafikishe, wewe watoe tu alafu uendelee na Mungu.
Amina.
Usianze kuuliza kufika kwao.
Amina.
Hey, Jesus, Jesus, Jesus. Ndio maana tunawahubiri watu waokolewe. Tunajitahidi kuwaonya na kuwafundisha, lakini hatuna uwezo wa kuwapeleka mbinguni. Hatunao uwezo huo.
Amina.
Tutawahubiri, tutawafundisha, tutawaelekeza, tutawakemea mpaka tuwaambie jamani, mtakufa mkiendelea hii, lakini hatuna uwezo wa kuwapeleka mbinguni.
Amina.
Amen.
Amen.
Hebu naomba unisikilize vizuri. Alafu nikuambie kitu cha ajabu. Amen. Okay, nimegundua shida iko wapi. Moto wa mic inahitaji moto mkali kuliko uliopo, ndio maana ilikuwa inakata. Lakini Mungu ni mwema. Sikiliza. Wakati huo Musa akawatoa wana wa Israeli, walimsumbua sana. Na nataka mnisikilize hapo. Walimsumbua sana. Walimtesa safarini sana. Kuna wakati Mungu mpaka Musa anakwenda mahali anasema Mungu, watu wanataka maji, wananilalamikia, nifanyeje? Mungu anamwambia nenda ukaseme na huo mwamba utoe maji. Musa amesahau alichoambiwa, anakwenda na fimbo. Pa pa kwa hasira nyingi. Mwamba ukatoa maji. Mungu akamwambia umenikosea.
Amina.
Umenikosea. Kwa lugha rahisi, mwisho wa kuingia Kanaani huo.
Amina.
Nitakuonyesha. Naomba unisikilize vizuri sana, kwa sababu kuna watu wana kiburi, wanafikiri ni wao. Nchi hiyo hapo utaiona, ila kuingia hapana. Lakini nikurekebishe tena, Kanaani sio mbinguni. Haya, haya. Watu wengi mnasema Kanaani ni mbinguni. Soma Biblia vizuri. Mahali pa maziwa na asali hakuna mbinguni, hakuna maziwa na asali.
Amen.
Kuna paradiso, mti wa uzima, matunda ya, si mnaelewa?
Amen.
Mbinguni hakuna maziwa na asali. Kwa hivyo Kanaani haikuwa mbinguni. Ilikuwa ni mahali kwenye uzuri wa kiroho wa aina fulani, lakini haikuwa mbinguni.
Amen.
Na ndio maana Musa hakwenda Kanaani, ila yuko mbinguni.
Amina.
Jesus Christ of Nazareth.
Amina.
Mmenielewa sasa?
Amen.
Wangapi mlikuwa mnajua Kanaani ni mbinguni? Mlikuwa mnajua Kanaani ni mbinguni? Mnajifanya warohoni sana eti? Wangapi mlikuwa mmeshafundishwa Kanaani ni wapi? Naenda Kanaani. Kuna mtu ameinua mkono baba. Walikuwa wanajua Kanaani ni wapi? Ni mbinguni. Lakini Kanaani ilikuwa ni mfanano wa uamsho, utukufu fulani, hadhi fulani kiroho ambayo Mungu alikusudia kwa taifa la Israeli. Na ndio maana alipowaondoa aliwaambia nawapeleka katika nchi niliyowaahidia baba zenu. Baba zao hakuwaahidi mbingu.
Amina.
Aliwaambia kwamba mtakapokuwa utumwani mtasikia kilio chenu, nami nitawatoa, nitawapa nchi nyingine. Aha, kwa hivyo hakusema mbinguni.
Amina.
Haya, nani amenielewa kufika hapo? Kwa sababu nataka ujifunze kitu ambacho kitakufanya usaidie vizazi vya kwenu. Haleluya. Baada ya hapo, sikiliza. Musa akawa amesitishiwa safari. Lakini kabla ya kusitishiwa safari, tusome Kutoka 33 mstari wa 11. Kutoka 33 mstari wa 11. Yangu inasema hivi: And the Lord spoke to Moses face to face. Na Bwana akanena na Musa uso kwa uso. As a man speaks to his friend, kama mtu anenavyo na rafiki yake. Hey. Amen. Kama mtu anenavyo na rafiki. Fikiria mtu ametembea na Mungu mpaka amekuwa rafiki wa Mungu. Na Mungu akitaka kuongea ni kama anaongea na rafiki. Umefika wapi bwana? Niko Rwanda. Yaani anaongea naye tu hivyo. Ndio Musa alipofika wakiwa na Mungu. Sio kanisa la sasa watu wanakuja kuzikwa. Hamjasema amen, maana hamkunielewa nimesema nini.
Watu wanakuja kufanyiwa ibada ya mazishi. Hilo kanisa lenu tukija mnazika watu? Tunazika watu. Kwa hivyo nitajiunga na ninyi kwa sababu mnazika watu. Na makanisa yapo mengi sana, watu wanajiunga kwa sababu wakisha kufa watazikwa na msiba utakuwa mzuri. Poleni kwa maneno haya. Fikiria. Mbona msemi amen? Au mnafikiria itakapokuwa? Haya. Mama. Eti sasa watu wanajiunga na kanisa, si ndio? Ile siku ya kufa ikifika, nitafanyiwa harusi ya mwisho, wanasema. Nitawekewa mapambo kwenye kaburi pale. Taandikiwa jina la msalaba mrefu. Alafu watasema ni mtakatifu wa kanisa fulani. Ondokeni katika mfumo huo. Sio mfumo wa Mungu huo. Huo sio mfumo wa Mungu. Musa alikuwa na mahusiano na Mungu. Wanasema kiwango cha kwamba akawa rafiki wa Mungu. Na ndio maana Musa aliweza kujadili na Musa jambo la muhimu kuhusu taifa, na Mungu akasikia. Akasema nimekusikia Musa, sitawaua wana wa Israeli. Kwa sababu alikuwa ni rafiki. Huwezi kumwambia mtu akasitisha kitu kama sio rafiki yako. Kama sio atakunyonga tu. Kwa hivyo alikuwa ni rafiki wa Mungu kiwango cha kwamba Musa alipomwambia Mungu, hapana, usiwaue wana wa Israeli kwa sababu mimi uliponiambia niwatoe, watu walijua wewe ndiye Mungu wao. Ukiwaangamiza hapa watu watasemaje? Mungu akasema nimeahirisha kuwapiga. Nini maana yake? Rafiki anamshawishi Mungu. Anamwambia Mungu, haya mambo siyafanye, taifa la Tanzania liache lilivyo. Kwa sababu kulikuwa na urafiki kati yake na Mungu. Hebu nisikilize. Kuna shida ndani ya kanisa la sasa. Kwa sababu hili jengo linaitwa kanisa la Mungu kimwili, na wameliongeza sasa kiroho, wameingiza hicho hicho bado. Watu wamekuja kuzikwa, watu wamekuja kuolewa na kuoa tu. Hakuna msemi amen. Nasema mnachokijua, mnajua ninachokizungumza. Yaani hata msiponielewa hakuna shida. Nilisema chuo unaweza ukaaga baada ya ibada kama chuo ni kigumu sana. Watu wamekuja tu kutafuta vibaraka vya Mungu, vipesa, vimali, vigari, vitu gani hivyo mnajua? Nyumba, sijui, mtaji. Wamekuja kwa Mungu, hayo ndio wameyaijia. Sasa unamwambia mtu kama wewe tu, tuende kwenye chuo cha maombi kufanya nini? Chuo cha maombi tena. Mtu mmoja akaniuliza mtandaoni kwenye Facebook, hivi mtumishi, wewe ndio kati ya wale matapeli? Nikamuuliza, unanihitaji tapeli tena? Yaani mpaka mna chuo cha maombi siku hizi sasa. Na ni pastor ananiuliza, na siku hizi mna chuo cha maombi? Yaani nyinyi ndio matapeli. Ni mchungaji. Waonaje? Nyinyi ndio? Kwa hivyo na hapa na watapeli watu sasa. Hapa kuna watapeli hawa watu. Unaambia mambo ya rohoni hivi? Kuna watapeli sasa. Sikiliza sasa. Ikawa nashangaa. Mpaka sasa kanisa limefika mahali ni mahali pa kwenda kuangalia tu. Udake baraka zako ukimbie nazo. Amenipa koti huyo, amenipa gari huyo, nimeenda. Amenipa nguo, amenipa mrembo huyo. Yaani watu kwenye ibada tu wamekaa kienyeji kienyeji. Ukiwaambia kutafuta Mungu anakuuliza wa nini? Atafutwe wa nini? Sisi tumekuja hapa tupate viwanja, tupate pesa, tupate maisha. Imetoka hivyo. Hatuhitaji haya mambo unayosema kumtafuta Mungu. Ya nini? Musa alikuwa rafiki wa nani? Wa Mungu. Sasa wanasema na Moses returned to the camp. Katika maneno hayo Mungu alipokuwa anasema naye, anasema Musa akarudi katika hema. But his minister Joshua, mtumishi wake Musa, son of Nun, mwana wa Nuni, a young man, kijana. Oh, hebu simama tena. Kijana, young man, kijana mdogo, young man. Sasa kuna watu hawajanielewa. Hivi mnajua Yoshua anapoanza kuingia kwenye hema alikuwa sio mzee? Mnaelewa hilo? Mnaelewa? Young man alikuwa anamtumikia Musa akiwa mdogo wake Musa, maana yake alikuwa akimtumikia Musa, na wanasema yeye hakuondoka hemani. Ile hema la kusharia kubwa lile, sawa? Ile jengo lile, hema la jangwani lile.
Wakati Musa anafanya operation zote za Kiisraeli na kuliongoza taifa, sikizeni wingu, twendeni, wingu limeshuka, twende. Wanasema kila lilipohamishwa, oh my God, naomba unisikie, samahani Mama Elisha, Tomu, unasikiza vizuri? Hebu sikiliza, ninakwambia kitu. Ndio nikwambie pastor, watu wanakosa vitu vya ajabu. Sikiliza. Hivi ndio vitu vya kanisa kusikiliza. Eti wakati hema linahamishwa kwenda kusini, sawa? Kwenda magharibi, unanielewa? Kwenda mashariki, lizungushe hapa, simameni hapa miaka 10. Wanasema muda wowote Yoshua mwana wa Nuni hakutoka ndani ya hema la kukutania. Nikawa nauliza, Biblia za Kiswahili hazionyeshi alikuwa anafanya nini humo. Alikuwa anakunywa divai, alikuwa anaoga, alikuwa anaomba, hivi kitu gani kinawekwa ndani ya hema? Alikuwa anafanya nini kwenye hema? Niliposoma Biblia yangu Amplified Bible imeeleza, inasema, anasema hakutoka katika lile hema la lisilo la kudumu la taifa la Israel, maana anasema kwamba lilikuwa ni hema la maombi. Kwa katika lile, sikiliza, samahani, kabla hujasema amen, sikiliza. Hebu niangalie, samahani, naomba mniangalie. Naomba niangalie. Simama hapa tulipo. Hili lilikuwa ni hema la kukutania la wana wa Israeli kama lilivyo hivi, sawa sawa. Ndani ya hilo hema kulikuwa na kasehemu kamekatwa kipande, kamejengelewa, wanasema hako Yoshua hakutoka ndani. Muda wote taifa linazunguka, Yoshua hakutoka kwenye hilo hema. Muda wote alikuwa akifanya maombi. Oh. Samahani, ninaomba niwasaidie. Hilo neno hamjalipokea vizuri. Hiyo sio njia ya kupokea neno kama hili. Narudia. Hema la kukutania kama hili, kuna mahali palikuwa pamekatwa na pameitwa mahali pasipo pa kudumu, lakini Yoshua yeye alidumu. Palikuwa pa kudumu, maana linahamishwa, sawa? Linahamishwa. Lakini yeye Yoshua pamoja na hema kuhamishwa, likipelekwa Rwanda, anaenda Rwanda, anapiga magoti, anaendelea kuomba. Likihamishwa likipelekwa si Uganda, likifika Kampala, hii ni Kampala, anaingia tena, anaanza kuomba. Likifika Eldoret, anaingia, anaanza kuomba. Likifika Nairobi, anaanza kuomba. Likifika Addis Ababa, anasema nyinyi endeleeni kwenda vitani, fanyeni yote, Musa wape maelekezo, lakini mimi hapa nitabaki kwenye maombi. Wow. Watu wa Mungu, mpaka nashinda nihubiri kwa namna gani? Nashinda kueleza sasa. Hema lilikuwa linavutwa na kusukumwa na kupelekwa na kuhamishwa hamishwa. Sawa? Hema linaweza kuhamishwa. Lakini mwana wa Yoshua huyo, Yoshua mwana wa Nuni, yeye alikuwa ndani ya kile kijengo, kile kisehemu kilichotengwa, akiwa anafanya maombi muda wote. Ina maana likihamishwa anaanzia hapo walipolipeleka. Siku zote akadumu akiwa anaomba, akiwa ndani ya lile hema. Pastor, niliposoma hii nikaiogopa kanisa, nikasema kuna shida. Sasa nikwambie kilichotokea. Sasa halmashauri ya mbingu inajua wazi. Unajua mtumishi wa Mungu hata akitaka kufa duniani mpaka mbingu zimalize kuongea. Kama hamjasema amen. Ndio ninawaambia, siwezi kutoka tu humu ndani, nafika barabarani gari inanigonga pepo napasuka. Hiyo hapana, sio mimi, no. Hii sio kazi ya Mungu. Tuelewane vizuri. Tunaelewana? Lazima mbingu zishauriane. Amen. Niliwahi kuambia watu hivi, watu hawaelewi. Usije na mafunuo kwamba nimekufa. Mimi usije na haya mafunuo. Usijaribu. Mpaka mbingu zishauriane. Na lile baraza la mbingu likubali. Baada ya kusikia baba akisema mtumishi wangu anamaliza, anakuja. Alafu aseme sawa mzee, tumekubali maana umesema. Lakini kama bado kuna jambo halijakamilika, mjadala unaendelea, wanasema hapana, subiri namalize kazi.
Jesus. Watu wa Mungu hawajaelewa nimesema nini. Mpaka hapo wanashangaa. Hivi kwamba mtumishi, hivi kuna mambo mengine tunakutana nayo kumbe hayakuwa yawepo. Ndio. Yes. Hakuna awezaye kutoa uhai wangu. Ndio maana isipokuwa mbingu zimekubali, zimeshauriana, zimeitika, zimetia muhuri kwenye kitabu kwamba tarehe fulani aondoke huyo mtu duniani. Na kabla hajaondoka lazima watu duniani, watumishi wake waambiwe ataondoka. Niwe na awe na mtu huyo awe na habari ya kuaga watu vizuri na akabidhi kijiti kwa watu wengine ili aseme mimi naenda nyumbani, kama Reinhard Bonnke alipokabidhi kwa Daniel Kolenda, alafu akaenda, kama Paulo alivyokabidhi kwa Timotheo na wengine, alafu akaenda zake. Akamwambia Timotheo, wakati wangu kufa unakaribia. Ina maana sio anayeongea Paulo, Roho Mtakatifu anasema, maana alikuwa kwenye kikao cha mbingu kwamba wewe unaenda. Kwa hivyo anatoa taarifa kwa wanadamu kwamba mimi nitaondoka, mbaki salama. Sasa sikiliza nikwambie, na unisikilize vizuri, hapo ndipo msingi wa semina ulipo. Mungu akamruhusu. Sasa unaniuliza swali nalijibu tangu nimeanza kuhubiri. Nani aliyemsukuma Yoshua awe anaomba? Ni Mungu wa mbinguni. Na alimsukuma kwa nini? Tuendelee kidogo. Haya, sikiliza. Ilipofika sasa halmashauri inatafuta mtu atakayekwenda kuwafikisha wana wa Israeli. Mshangilie Bwana kama umeelewa. Mshangilie Jehova kama umeelewa. Sasa pastor, halmashauri ya mbingu, Yesu akiwa ndiye mkuu, Roho Mtakatifu akiwa mhandisi wa mambo yote, mwenye ratiba. Eti sasa halmashauri ikafanya maamuzi yake na wakasema sasa baba, Musa umesema hatafika. Watu wa Mungu, umesema Musa, kwa nini? Amepiga mwamba mara mbili, hajakuheshimu katika jambo hili. Maanake amezidisha mateso ya Kristo mara mbili, maana Kristo aliuawa mara moja. Sasa kupiga mara mbili ni kuzidisha mateso mara mbili. Kosa la kiroho, lakini sio kosa la kumfanya aende jehanamu. Haya. Kuna makosa, kuna dhambi za kufa na kuna dhambi za kutokufa. Kwa hivyo hapo alikuwa ameambiwa Musa, hii haitakufanya uende jehanamu, ila nchi hiyo hautaenda. Kwa hivyo kuna vitu unaweza ukakosea raha fulani ukanyimwa kwenye maisha haya, ila mbinguni utaenda. Oh my God. Najua mnapenda hapo. Sema amen, twende mbinguni. Ila walokole tu unawajua. Yaani mambo haya wanaelewa sana. Haleluya. Hapo wamesema yes, mbinguni tu tutaenda, hamna shida. Sasa niulize, na hapa tunaendaje? Tunaishije hapa? Ni vizuri upatie hapa pia, kwa sababu na hapa tunahitaji kuishi. Makosa ya kimaisha. Sikiliza, Musa alipokuwa bado mjadala umezungumzwa, sasa nani atachukua nafasi yake? Nisikilize, naenda kumaliza. Halmashauri ya mbingu ikaitika, ikatengeneza mtandao, makubaliano yakafanyika, na Bwana akatoa jawabu kutoka kiti cha enzi, na mbingu zimeitika zote, hata viumbe vya mbingu vinajua kuna kazi inakwenda kufanyika. Hebu nisikilize vizuri, kuna watu hawanielewi. Kuna kazi inaenda kufanyika mahali fulani, lakini mwenye kwenda kuifanya ni fulani, kwa sababu Musa anaondoka, nani ataenda? Kwa hivyo mbingu zikaitika juu kwamba atakayeenda ni fulani, na Mungu mwenyewe akamchagua Yoshua, mtu ambaye hakuwa anakula ugali kila siku. Ningesema amen. Haya, nimefika. Mtu ambaye hakuwa anapangiwa ratiba ya maombi ya ibada. Haya. Jesus. Zakaria, umeelewa hii? Mtu ambaye hakuwa anatumiwa SMS na kupigiwa simu ili aje kwenye maombi tena ya ibada ya Ijumaa. Kijana fulani mdogo ambaye wakati hema linapelekwa huko na huku Na kuzungushwa miaka 40,